Kwa hivyo umejizuia kuwapa wewe ukitaraji na ukisubiri riziki itokayo kwa Mola wako mlezi ambao unaitarajia, kwa kuwa unaitafuta hujaipata bado. Sasa kipindi hicho ambacho wewe unasubiri uwape, hali ya kuwa hauna, umejizuilia, nini cha kufanya? Faqul lahum, sema kuambia wao, qawlan maisura, kauli laini. Qawlan maisura, kauli laini, kauli nzuri, kauli isiyokuwa na ukakasi ndani yake, ajisikie kwamba kweli wewe uko pamoja na yeye. Mliwaze, lakini sio umekosa huna, halafu na yeye ana haja na wewe una haki ya kumsaidia, ukaona kauli ya ukakasi kwake, maneno mazito makali kwake, ni ishara kwamba wewe umekosa imani kwa Mola wako. Wa imma tu'ridanna, neno tu'ridanna min al-i'rad. I'rad ni wewe kugeuza uso, kutomwelekea muhusika kwa sababu ya haya. Huyu bwana kwa mazingira yake na tulivyo jamaa kadha maskini, da sina, lakini kumpa macho moja kwa moja huwezi. Kwa hiyo unageuza macho, humpi, unaangalia chini kwa haya, kuona kwamba anashindwa kumpa na yeye anahitaji. Ndio neno irad. Wa imma tu'ridanna, iwapo wewe utajizuia, tena unakengeusha uso wako kwa haya kubwa kwa wao hawa ambao wanahitaji na wewe unashindwa kuwapa kwa muda huo. Ibtighaa rahmatin min rabbika, wewe ukitafuta rehma, kwa maana riski itokayo kwa Mola wako mlezi, tarjuha, ambaye wewe unaitaraji kwa asbabu uliyokuwa nayo, unataraji nitapata insha Allah. Sasa nini cha kufanya kwa hao kipindi hicho? Faqul lahum, sema kuambia wao, qawlan maisura, kauli nyepesi laini itakayofanya wajihisi kwamba wewe unawapenda na uko pamoja nao, hauna chuki na wao. Hizi ndo habit hizi ambazo Muislamu anatakiwa nazo, na zinadhihirisha kuonyesha kwamba huyu ni muumini, ana imani kweli kwa Mola wake, zinaonyesha hivyo. Alipoulizwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha an khulqi rasul sallallahu alaihi wasallam, ni ipi tabia aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kana khuluquhu alquran. Jawabu jepesi kabisa, tabia zake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ilikuwa ni Qur'an. Sisi leo tunathubutu kusema tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunathubutu tena, tunakuwa wakali sana kweli kweli na maneno mazito kweli kweli kwa wale ambao wanasema hata hivyo si kumpenda mtume. Kumpenda mtume kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni kumfuata, sio kumpamba kwa maneno mazuri katika jamii ya watu, halafu wewe ukawa kinyume na zile tabia, wewe hufai kabisa, lakini unaonekana wewe unampenda kwa maneno mazuri unayazungumza, bado hapo hujampenda, unamjejea, unamfanyia istihzai. Mtu akisema haya unasema wewe unapinga nini? Hili jambo litakuwa mpaka kiama kitasimama, kwa sababu ni jambo zuri kadha kadha. Sawa, nini maana ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni kumfuata, na yeye ndo alitranslate Qur'ani kwa maneno na matendo yake, katafsiri. Kwa hiyo sisi tumfuate yeye kwa tabia ambazo ndo Qur'ani, lakini sisi tumekuwa mafedhuli, majeuri, wachafu wa kila aina, uchafu wa lugha, uchafu wa tabia, yani kila mazingira, uchafu wa uongozi na kila kitu. Lakini mtume alikuwa hivyo? Hatuwezi kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kupata uombezi wake, hatuwezi kwenda katika haudhi yake iwapo sisi tutakuwa hatukumfuata namna alivyoelekeza. Wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema katika tafsiri yetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran, wa inimtana'ta, na iwapo utajizuia, An i'tai haulai, kwa kuwapa hawa, waati dhal qurba haqqahu wal miskin, hawa jamaa masikini wenye haja, msafiri waliokatikiwa na safari na mfano kama hao, iwapo utajizuia kuwapa hawa, liadami wujudi ma tu'tihim iya, kwa kuto kuwepo kile ambacho wewe utawapa wewe, liadami wujudi, kwa kuto kuwepo ma kile ambacho tu'tihim iyahu, wewe utawapa hicho kitu. Muntadhiran ma yaftahu Allahu bihi alayka min rizqin, hali ya kuwa ukisubiri kile ambacho Allah atakufungulia wewe katika riziki, ile size ya riziki ambayo Allah atakupa, unasubiri mazingira hayo. Faqul lahum, sema kuambia hao jamaa wa karibu pamoja na wenye haja katika jamii yako, qawlan layyinan sahala, kauli laini na yenye pesi. Sema kuambia wao kauli laini na iliyokuwa nyepesi, itawafanya wao wajihisi kwamba wewe unawapenda, wewe unawajali, wewe pamoja na wao, wao hujawachukia, hata kama huna, wajihisi hivyo. Faqul lahum, sema kuambia wao, qawlan layyina, kauli iliyokuwa laini, sahlan, na nyororo nyepesi kabisa, itafanya wao wajihisi kwamba kweli wewe unawajali. Mithlu, mfano, antadua lahum, kuwaombea wao, bisaati riziki, Allah awakunjulie riziki. Unamwombea Allah awakunjulie riziki, unaomba hivi. Au taidahum bil ata, au wewe ukawaahidi wao, taidahum, utawaahidi wao bil ata, kwamba utawapa, in razakaka Allah malan, in razakaka Allahu mala, au wewe kuwaahidi wao kwamba utawapa endapo Allah atakuruzuku chochote, kuruzuku mali utawapa. Kawa hivyo sawa. Kwa hizo ndo lugha za kusema. Shekhe anatoa, mashekhe anatoa mfano hapa, mfano wa kauli lailan sahlan ni kuwaombea dua wao kwa Allah awakunjulie vizuri riziki zao na wao, au kwamba insha Allah ikiwa bado basi na Allah ameniruzuku chochote, basi insha Allah nitakupeni. Lugha hii izungumze, wape matumaini hayo wao.